Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali. Mwanangu, usifanye hofu. Nikujuavyo mimi, hukuingia katika bahari si yako, wala hakuna refu lisilokuwa na ncha, yote yana kikomo eti. Ipo siku haya yote yatapita. Mkulima hodari libasi yake huwa imechakaa na kuchoka, lakini moyoni anabaki safi kama theluji kwa kutosheka na tija ya sulubu zake. Weka dondoo katika muktadha wake, alama 4. Tambua vipengele 6 tofauti vya kimtindo katika dondoo, alama 6. Jadili changamoto alizopitia msemewa wa maneno haya, alama 10. Unaweza kusimamisha video hii ukajaribu kujibu yale maswali kisha ukaicheza tena ili upate majibu. Swali la kwanza, weka dondoo katika muktadha wake. Msemaji ni Sara, msemewa ni Neema, ni nyumbani kwa Neema. Sara anamhimiza Neema baada ya Neema kusema kuwa kazi za mwanamke ni nyingi na anachoka, ndio akamwambia yale maneno kumtia nguvu. Tambua vipengele 6 tofauti vya kimtindo katika dondoo hili. Kuna msemo usifanye hofu. Kuna jazanda, hukuingia katika bahari si yako. Kuna pia methali, hakuna refu lisilokuwa na ncha. Tuko na nidaa, pale kuna hisia imeonyeshwa mahali Sara anasema yote yana kikomo eti. Baada ya neno eti tuko na alama ya hisi, na tulisema alama ya hisi inapojitokeza basi tuko na nidaa. Pia tuko na taswira ya mkulima hodari, libasi yake huwa imechakaa na kuchoka, waweza ona ile libasi. Vile vile tuko na tashbihi, anasema moyo wake hubaki safi kama theluji, safi kama theluji. Swali la tatu, jadili changamoto alizopitia msemewa wa maneno haya. Msemewa ni Neema, na Neema amepata matatizo au changamoto nyingi katika maisha yake. Mwanzo, kutoonewa fahari na jamii kwa kiasi fulani. Pia babake alipokuwa mchanga, kwa vile alikuwa ni mwanamke. Kuna pia wakati anasema aligombezwa sana na kushikiwa mkwaju na babake akiwa mchanga, jambo ambalo lilikuwa linamsumbua, hakuwa anaelewa ni kwa nini. Hiyo ni changamoto nyingine. Aliwahi kupata ajali ya barabarani ambayo karibu ingechukua uhai wake. Vile vile awali anatuambia walikuwa maskini, kwa hivyo walikuwa na changamoto ya umaskini. Anamwambia Bella maisha yana mashaka tumbi nzima, hasa kwa wao wenye asili ya madongo kuinama, kumaanisha awali kina Neema walikuwa pia maskini, na ninakisia labda ni baada ya Yona kufutwa kazi na kuingia ulevini. Changamoto pia ya kusombwa na kazi nyingi, na hivyo anakosa muda wa kuonana na mwanawe. Anaamka mapema kwenda kazini, Lemi akiwa amelala. Anarejea usiku, anampata tayari amelala. Pia ana changamoto ya kuwa na shughuli nyingi sana za kikazi, kumpeleka mamake hospitalini, kumrejesha nyumbani, hadi anakosa muda wa kumpeleka mtoto akacheze. Ako pia na changamoto ya mzigo wa kuelimisha wanuna wake, maana babake aliingia ulevini na akafutwa kazi. Kwa hivyo tunaona baada ya Neema kusoma na kupata kazi, mzigo wa kuelimisha wanuna ulimwangukia yeye, na bila shaka si kazi rahisi. Pia mamake Sara anaugua na mzigo wa matibabu unamwangukia Neema. Hili ni jambo lingine ambalo bado linaendelea kumega mshahara wake. Kwa hivyo twaweza tukasema pia ile ni changamoto. Changamoto nyingine ni ule wasiwasi usioisha. Anaishi katika wasiwasi kutokana na maradhi ya mamake. Hata amekuwa mwembamba, babake ametambua hili na Neema amekiri Ni kutokana na yale maradhi ya mamake. Barabara za mjini kuwa mbovu na msongamano wa magari barabarani pia ni changamoto kwa Neema, maana hili linamzuia kufika nyumbani mapema. Hata ile siku ambayo amejaribu kufika mjini mapema ati anataka kumwahi mtoto wake kabla alale, bado ule msongamano tena unakuwa changamoto. Pia ako na changamoto ya migogoro ya utamaduni ama ile tofauti ya kitamaduni kati yake na mumewe Bunju, ambapo tunaona Bunju anakataa kumruhusu mamake Neema alale kwao kwa vile anasema ni kinyume na mila, naye Neema haoni tatizo lolote la mamake kulala katika nyumba yake. Pia tuko na mgogoro mwingine bado kati ya Bunju na Neema ambao pia ni changamoto kwa Neema kutokana na zile kazi nyingi ambazo ako nazo, na vile vile anatumia mshahara wake wote kugharamia matibabu ya mamake, na kwa vile yuko nje mara nyingi kikazi, Bunju anamuona kama mwanamke asiyetaka kuwa chini ya amri tena, na hili linamshtua sana Neema, maana hakudhani Bunju humuona vile. Kwa hivyo linampa mshtuko pale, na vile vile tunaona ni changamoto kwake, kwa sababu labda anafika mahali kushindwa vipi atayaweka mambo yote kuwa sawa, atayashika vipi yote yawe sawa, na ndio maana anaambia mamake mwanamke ana mambo mengi na inachosha. Kwa hivyo tunaona Neema ana changamoto nyingi. Natumai umepata majibu na nitazidi kutuma maswali mengi pamoja na majibu ili tuendelee kuielewa vizuri tamthilia hii ya Bembea ya Maisha. Asante sana kwa kuwa nami.